Mtazamaji, karibu Musa Online TV. Kwa jina naitwa Musa Maganga, naendesha kipindi cha afya, ujasiriamali na masuala ya burudani. Leo nitakujuza maajabu matano yanayopatikana katika msitu wa Amazon. Ndani ya msitu wa Amazon kuna vitu vingi vya kutisha pamoja na kushangaza. Ukiachana na uwepo wa wanyama wakali, pia msitu huu na makabila yasiyopungua 300 ambayo huishi kwa kutegemea msitu huu. Leo nitaenda kukujuza mambo ambayo yatakushangaza na yanayopatikana katika msitu huu. Jambo la kwanza ni mto wa maji yanayochemka. Katika huu msitu kuna vitu ambavyo vinapatikana ni pamoja na maji ya mto huu ambao ni wa asilia na unatiririka maji yakiwa yanachemka, na watu wanakadiria unachemka katika nyuzi joto ya asilimia 45, na endapo ukijitosa na kuingia ndani ya mto huo ndani ya dakika 2 utaungua na kufariki papo hapo. Maajabu ya pili ambayo yatakushangaza ni chura anayeangaza kama kioo. Wengi wetu tunafahamu vyura, lakini utofauti unakuja pale panapokuwa wanaishi mazingira tofauti tofauti. Hapa nchini tuna vyura wanaofahamika kama jina la vyura wa kiansi. Vyura hawa wanapatikana sehemu nyingine hapa duniani zaidi ya Tanzania. Vyura hawa huzaa na sio kutaga kama ilivyo kwa vyura wengine. Wanasayansi huwahitaji kuwafanyia upasuaji ili kugundua sehemu za ndani kama vile moyo, utumbo na mapafu na maini wengi kwa kuwatazama kwa upande wake na kwenye tumbo na vitu hivyo huviona. Yaani ukimtazama huyu chura ambao anapatikana katika msitu wa Amazon unaweza ukaona kila kitu kilichomo ndani yake. Jambo la tatu ambao msitu wa Amazon umekuwa ukitisha zaidi na mpaka ikafikia hatua waigizaji wakautumia ni jambo la tatu ile ambalo nakwenda kukuambia. Jambo lenyewe ni kwenye huu msitu pia kunapatikana chatu mkubwa zaidi kutokea duniani, pia anapatikana kwenye huu msitu wa Amazon. Nyoka hutofautiana kulingana na mazingira, tabia na aina ya nyoka. Nyoka mkubwa zaidi duniani kupatikana katika msitu wa Amazon. Nyoka huyo hufahamika kwa jina la Green Anaconda. Hukua kufikia urefu wa futi 20 mpaka 30 na uzito wa zaidi ya kilo 300 hadi 500. Ana uwezo wa kumeza nguruwe, ndama na ng'ombe. Pia ana uwezo wa kumeza hata binadamu, na hii litawashangaza na kuvutia watu wengi. Walivutiwa kufika katika msitu huo, wengine walifika mbali hadi kuhitaji kuigiza filamu ya Anaconda ambayo ilivuma mwaka 2012. Kwa hiyo unaona kabisa hii ilikuwa ni nyoka mkubwa sana ambao anapatikana katika huu msitu na ambao ni hatari sana. Lakini jambo la nne au kitu cha nne ambacho kitakushangaza katika huu msitu wa Amazon ni pamoja na mjusi wa kijani anapatikana katika huo msitu. Mjusi huyo hana tofauti sana na mijusi mingine ya kawaida. Mjusi huyo anajulikana kama mjusi Kristo. Mjusi huyo anapatikana katika msitu wa Amazon pekee na ana futi 2 hadi 3. Ana futi 2 hadi 3. Mjusi huo pia ana uwezo wa kutembea juu ya maji pasipo kuzama, na watu walimbatiza kwa jina la mjusi Kristo, kwa kuwa Yesu pia alitembea juu ya maji pasipo kuzama. Hilo ni jambo la nne. Kitu cha tano ambacho kitakushangaza na kinapatikana kwenye huu msitu wa Amazon ni makabila ya ajabu. Hapo mwanzo nilikuambia kuna makabila zaidi ya 300 yanayopatikana katika msitu wa Amazon. Na makabila hayo yapo makabila ambayo ni hatari na makabila ambayo sio hatari. Na makabila mengine ambayo mengine yanayopatikana kwenye huo msitu ni hayajui chochote kuhusu huu ulimwengu wetu tunaoishi na teknolojia tunaoishi nayo. Kwa kunafikia hatua kama kuna haya baadhi ambayo ni makabila hatari yanayopatikana humo, yakimuona binadamu mwingine yanaweza yakamuua na kumla nyama. Leo ninaomba tuishie hapo kama nilivyokuambia, lakini kama hujasubscribe channel yangu, naomba usubscribe ili niendelee kukupasha habari mbalimbali na ya masuala kuhusu masuala ya burudani, afya na ujasiriamali. Asante.